Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna tabia na ninaamini hapa Kijungu na Kiteto haipo, kwenye kuhamasisha chanjo ya uviko 19, baadhi ya maeneo walikuwa wakina mama wajawazito wakienda kupata tiba wanaambia chanja lazima ndipo upate tiba. Umesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Na hapa lipo, na hapa lipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesikia hayo? Hayo sio maelekezo ya serikali. Hayo sio maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka nikitoka hapa ili jambo mlikomeshe mara moja. Wananchi Kijungu oye! Kumbe alikuwa anafanyika hapa. Hayo sio maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Maelekezo ya rais wetu kuhusu chanjo kujikinga na uviko 19 ni kupitia elimu na ushawishi, lakini sio kulazimisha. Wakina mama wajawazito, wakina mama wajawazito, mkienda kwenye vituo vya tiba, kama kutakuwa kuna muuguzi yeyote anasema chanja kwanza ndipo utibiwe, mpigie mkuu wa mkoa, mpigie mkuu wa wilaya na simu yangu chukueni, tutawatengua. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Usiwepo na watumishi wachache wanatoa maelekezo ya kwao alafu wanasema ndiyo maelekezo ya serikali. Kwenye swala la chanjo, naomba mnisikilize. Kwenye swala la chanjo dhidi ya uviko 19, serikali inao utaratibu wa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wapate elimu na waone faida ya kuchanja. Faida ya kuchanja ni kuongezea mwili wako nguvu ya ziada ya kuweza kupambana na uviko 19. Hiyo elimu tunataka iende kwenu kwa njia ya ushawishi, lakini sio kunyima huduma ya msingi ya kupata tiba eti ndipo uchanjwe. Hayo sio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo jambo likome mara moja. Lakini jambo lingine, Samia Suluhu Hassan oye! Niishie hapo, niishie hapo. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Jambo lingine, maelekezo na sera ya serikali, na hiyo ndiyo maelekezo ya chama chetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watoto ambao wako chini ya miaka 5 wanapoenda kwenye vituo vya tiba hawalipi. Tumeelewana? Mama mjamzito anapoenda kwenye kituo cha tiba hawalipishi kupata huduma za ujauzito. Kwa jambo hili nitaka nijiridhishe kwamba huku linasimamiwa vizuri na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na timu nzima ya serikali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza hilo. Na dirisha la wazee, dirisha la wazee kwenye vituo vyetu vya tiba, iwe ni zahanati, iwe ni kituo cha afya hiki ambacho Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amewezesha wananchi wa tarafa ya Kijengwe. Ninakuelekeza mkurugenzi, vituo vyote vya tiba kuwe kuna dirisha la wazee na wazee wasipange foleni kupata tiba. Ili kazi nzuri ambayo imefanywa na rais wetu ya kupeleka huduma ya miundombinu ya vituo vya tiba, kituo cha afya, zahanati, huduma hizi hata wazee wetu waweze kuzipata vizuri bila bughudha. Wazee oye! Wazee oye! Kwa maelekezo hayo mkurugenzi asimamie.